Kumalizika, tupo na Kevo hapa kuzungumza dakika 90 amezitamaza vipi baada ya kuona kile ambacho Yanga amekifanya leo hii. Tumetoka kushuhudia miongoni mwa mchezo mzuri sana. Kwa upande wako, kitu gani hasa ambacho umekitazama katika dakika 90 hizi za Azam dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, kwa sababu mchezo wa kwanza mlipoteza?
Ulikuwa ni mchezo muhimu wa Yanga kuchukua alama kuelekea ubingwa, kitu ambacho tumefanikiwa. Tumechukua alama tatu bila kuangalia tumeruhusu goli au magoli mangapi yamefungwa. Kikubwa tumepata alama tatu, tunaondoka kwenda kwenye mechi nyingine kuelekea kuzimaliza hizi mechi za duru ya pili na kuelekea kutetea taji letu la ligi kuu ya NBC.
Katika mechi zilizobaki, miongoni mwa mchezo ambao ulikuwa unatazama kwa wanayanga wengi ni huu wa Azam FC, wakiamini ndio mchezo mgumu kwamba baada ya daraja hili kuvuka ni tayari kama mmeshakuwa mabingwa. Unaona ni sahihi kwa kauli hiyo kuendelea sasa hivi vichwani mwa wanayanga?
Mechi zote za ligi kuu ya NBC ni mashindano ya alama tatu muhimu. Unaweza ukawa umeshinda hii ya Azam mbele ukaenda kuangusha. Sisi kila mechi tunaichukulia fainali. Tunatoka hapa tunaenda kucheza Pasaka na Fountain Gate kule Tanzania kwa raha. Tunajua ni kiwanja kigumu, lakini inshallah tunaenda kupata matokeo. Michezo inazidi kumalizika, tunazidi kukusanya alama. Tegemea tu kutuona Yanga tukichukua taji letu, maana lile ni la kwetu kwa mara ya 4 mfululizo.
Na tumeona Dube akiweza kufunga goli leo na akimfikia Charles Ahoua katika kinyang'anyiro cha ufungaji bora. Unamuona Dube akienda kuchukua kiatu cha ufungaji bora akiwa na Dar es Salaam Young Africans?
Yes, Dube ni mshambuliaji bora. Hata mechi ya leo unavyoiongelea alikuwa na uwezo kupata mawili mpaka matatu. Ni bahati tu kuwa nayo upande wake. Kuna moja ambayo ilikula Besela, kuna nyingine amekuja amezuia nani yule beki Pascal Msindo, ilikuwa ni kama inaenda golini. Kwa hiyo ni mshambuliaji bora ambaye jinsi ligi inavyozidi kwenda mbele anazidi kupata magoli. Mwanzoni mwa ligi hapa mpaka watu walidiriki kumuita striker Mijasho, lakini as we speak huwezi kuongelea washambuliaji ligi hii ya NBC bila kuliongelea jina la Prince Dube. Ana magoli yake 12, ana assist karibu saizi ni ya 7 ya 8. Goal contribution ya 18 19 sio jambo dogo, kwa sababu hata huyo mwenye goal contribution nyingi ligi hii anaweza akawa na 18 19. Sasa mchezaji ambaye ana goal contribution ya namna hiyo hawezi kusema ni striker wa ajabu. Ni watu tu ambao walikuwa hawajui mpira, wanamrate mshambuliaji kwa mechi 3 mechi 4, wakaamua kumuita striker Mijasho. Lakini anachoendelea kufanya Dube hichi ndo anaendelea kuonyesha ubora wake kiwanjani. Hajawajibu sana mitandaoni, ameamua kuja kuwajibu kiwanjani na ataendelea kufunga. Leo amewafunga waajiri wake wa zamani, ila imembidi tu washangilie kwa sababu waajiri wa zamani hawamthamini, kwa sababu hata hilo jina ni mtumishi mmoja kwenye hii klabu alisema kwamba ni striker Mijasho. Kwa hiyo ameona tu fresh kushangilia, akupewa thamani ya sehemu alipotoka, naye kaamua kushangilia sehemu alipotoka.
Tumeona mashabiki wa Yanga wakimfananisha Ikangalombo Speed na Elia Mpanzu. Wewe kwa utaalamu wako wa football, unaona ni wachezaji ambao viwango vyao vinawiana kwa kasi ambayo ameanza nayo Ikangalombo katika kikosi chenu cha Yanga?
Ikangalombo ni mchezaji mpya kwenye timu, anaitafuta fitness. Hata huyo Elie Mpanzu uliokuwa unamuongelea ilimsubiri mechi 5 mpaka 6 kwenye kocha cha Simba kuanza kufunga magoli. Kwa hiyo huyu Ikangalombo hauwezi ukaanza mfananisha na mchezaji yoyote ligi kuu ya NBC. Mpe muda kwanza endelee kucheza kwenye hizi mechi. Mambo yakianza kuclick ndio tutaamua kuja kuongea nani ni bora na nani sio bora. Kwa sasa hizi bado mapema kuanza kumrate Ikangalombo na wachezaji wengine wengine, hata sio huyo tu, hata wa timu nyingine. Kwa hiyo bado mapema sana. Ndio kwanza mchezaji mwenyewe anacheza dakika 20, 25, hauwezi ukamrate kwa daraja hilo.
Kiwango cha Duke Abuya sehemu ambayo wacheza Khalid Aucho, kwa upande wako unakizungumziaje?
Binafsi mechi ile ya Tabora sikuona misi ya Khalid Aucho, mechi hii sijaona missing ya Khalid Aucho. Nadhani kuondoka kwa Aucho taratibu kwenye kikosi cha Yanga tunaanza kumpata mtu kama Duke Abuya ambaye afiki zile standard za Khalid Aucho, lakini Marvelous anacheza vizuri kweli kweli mpaka sometimes tunamsahau Aucho. Mechi ya Azam siku nyingine kama Aucho hayupo kabisa, unajua Yanga hapa katikati wamezidiwa. Lakini leo Aucho hayupo, lakini huoni jukwani watu wakilalamika da angekuwa Aucho si angekuwa nani. Lakini mwisho wa siku Duke Abuya anaamua kuifanya kazi kubwa katika dimba la kati, wananchi tunapata matokeo.
Tukushukuru sana.
Shukrani.
Oh,
Na kwa kuwa umeshakutana na chuma, mimi nakunoa kwanza, ili kila mti usiozaa kwenu na ile miti inayozaa michongoma badala ya kuzaa zabibu, ulipandwa kuwa zabibu njema, umegeukaje kuwa mzabibu mwitu?
wewe ehe, ndio kivipi?
Ile miti isiyo na matunda ambayo inazaa miiba na michongoma lazima iende chini.
Ndio yes, lazima.